Mjomba Mlamba, mambo vipi?
Naam. Heri kabisa, alhamdulillah.
Bwana, pole kwa uchofu wa safari kutoka Chalinze mpaka Tanga.
Ni safari ndefu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka salama, tumefika salama. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio huwa anapanga kwamba nani afike wapi, nani asifike wapi.
Unauzungumzaje mchezo wa leo kati ya Coastal Union na Simba Sports?
Ni tough game kwa sababu mzunguko wa pili, kama unakumbuka vizuri kwamba mechi ya kwanza kati yetu sisi na Coast ilikuwa mechi moja ngumu sana. Kama unakumbuka vizuri, nafikiri Enoki Inonga Baka ndio mechi ambayo aliumia sana na ilisababishia hata kwenye mechi ya ligi ya mabingwa zile hatua za awali hakuweza kuperform. Kwa hiyo Coast tunachukulia kama ni wapinzani wakubwa, na ukitambua fika kwamba katika hii duru la pili ya mzunguko wa pili Coast wameimarika sana, lakini all in all kwamba Simba aliyejeruhiwa anatafuta malisho kwa kadri awezavyo, kwa namna yote, kwa chuki, kwa fitina, kwa ugomvi, kwa namna yote tupate ushindi leo, tupate pointi tatu ili kuweza kuweka balansi na mizani sawa, ili kuangalia namna gani kwenye mechi zinazoendelea, ili kwenye ile marathon yetu tuweze kufanya vizuri zaidi.
Mchezo uliopita na Prison ulipoteza. Mchezo wa leo ukipoteza inakuwaje kwenye mbio za ubingwa?
Kwanza swala la kupoteza mechi ya leo kaka, sahau. Sahau, hatuna rekodi hiyo kwa Simba toka Simba ianzishwe, hatujawahi kufungwa mechi mbili mfululizo hizi za ligi. Basi amini maneno yangu, amini kinywa changu. Leo Coast ataka sitake, kwa chuki, kwa fitina, kwa ugomvi, kwa uchawi, kwa namna yote, tatu lazima tuondoke nazo leo
Nikutakia mchezo mwema.
inshallah. Nashukuru.